Tufahamu kidogo walau kuhusiana na swala la ubingwa pale nchini hapo nchini Ujerumani kwenye Bundesliga, hasa namna jinsi ambavyo Bayern na Dortmund wanavyofuatana kwa ukaribu zaidi.
Naam, asante sana Boniface. Ni kwamba mpaka hivi sasa Bayern Munich ambao hawa ni mabingwa watetezi wako kileleni mwa ligi msimu huu wa 60 wa Bundesliga wakiwa na alama 59, na ni baada ya mechi 28 kuchezwa, ikiwa timu hizi sasa hivi zinajiandaa kuanza mechi za duru ya 29 ambazo zinaanza Ijumaa usiku na kukamilika Jumaa jioni.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Borussia Dortmund wako katika nafasi ya pili wakiwa na alama 54 na 7.
Na saba, naam.
Kwa hiyo kuna mwanya wa alama 2 kati ya mafahali hawa wawili wa Bundesliga, na mnyukano unaonekana kuwa ni mkali sana kati ya timu hizi mbili, na timu ambayo inafuata katika nafasi ya tatu ni Union Berlin ambao wana alama 52, na huo ni mwanya wa alama 5 kati yao na Borussia Dortmund.
Naam.
Kwa hiyo mbio za kufukuzia ubingwa nadhani ni kali kati ya Bayern na Dortmund. Ingawa Union Berlin wakiwa katika hiyo nafasi ya tatu bado wana fursa, lakini wana kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuifikia Dortmund au hata kuifikia. Katika nafasi ya nne imesimama RB Leipzig ambao wana alama 51. Hizi ndizo timu nne ambazo moja kwa moja zinafuzu kwa kombe la mabingwa barani Ulaya Champions msimu ujao. Nafasi ya tano imesimama Freiburg, na timu hii imekuwa ikionyesha makeke yake sana msimu huu wa Bundesliga ikifanya vyema sana, lakini ikawa ikatetereka hapo katikati na sasa imesimama katika nafasi ya tano ikiwa na alama 50. Na timu hii kama itamaliza katika nafasi hiyo basi itafuzu moja kwa moja kwa kombe la Ulaya, Europa League. Na Bayer Leverkusen hii pia imepata msukosuko sana msimu huu mpaka alipokuja kocha Xabi Alonso, ndipo ikaanza kuimarika. Sasa hivi imesimama katika nafasi ya sita, na kama itakamilisha msimu ikiwa katika nafasi hiyo basi itacheza katika ligi ya Conference ya Ulaya msimu ujao. Boniface.
Asante sana Charo. Tukiangalia kwa jinsi ambavyo Tuchel amefika muda mfupi sana akiwa amejoin na Bayern Munich ambao ni miamba kwelikweli kwenye upande wa ligi ya Ujerumani hapo. Tunadhani anaweza akafaulu tukizingatia kwamba ameanza kupoteza makombe tofauti tofauti ikiwemo Champions League.
Uwezekano wa Tuchel kufanikiwa kulitoa taji upo, kwa sababu Bayern ni timu ambayo ningeweza kusema kisaikolojia ina nguvu sana na kifedha pia vile vile ina nguvu sana, na kwa sababu ameshatolewa katika makombe mawili, kombe la shirikisho la Ujerumani, DFB Pokal na vile vile kombe la Champions League.
Mm.
Nguvu zote sasa hivi zinaelekezwa kwa Bundesliga ambayo ni matumaini yao pekee yaliyobaki msimu huu wa 60 wa Bundesliga.
Mm.
Wanataka kulitoa taji ili angalau wafute machozi ya mashabiki wao. Lakini niseme tu kwamba itakuwa changamoto kubwa sana kwa Tuchel ambaye yuko mbioni angalau pia na yeye kujihakikishia nafasi yake na kuendelea kuikufunzi Bayern hadi msimu ujao wa 61.
Mm.
Na changamoto ambayo inamkabili inatoka kwa kocha wa Borussia Dortmund Edin Terzic, ambaye na yeye pia analiwinda sana taji hili, anataka alitwae taji hili kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu sana Dortmund hawajafanikiwa, ikiwa Bayern sasa hivi wanalifukuza taji kwa msimu wa 11 mfululizo. Kwa hiyo unaweza ukafikiria muda wote huo umekuwa muda mrefu sana, kiasi mwongo mmoja, na Dortmund hawajaliona kombe na timu yoyote ya Ujerumani haijawahi kuliona kombe. Kwa hiyo Tuchel ana presha kubwa sana sasa hivi kuhakikisha kwamba jambo hili linatokea.
Okay.
Sisemi kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini ukiangalia hata ratiba ya mechi ambayo imesalia kwa upande wa Dortmund, kidogo ratiba ni nyepesi ukilinganisha na Bayern Munich, lakini tunasubiri tuone kipi kitakachotokea. Nadhani ubingwa mbio zake zitakwenda mpaka mechi ya mwisho ya 34, ndipo pengine huenda tukajua bingwa ni nani siku hiyo.
Asante sana Joseph Charo.
Boniface.
Na swala la kulikuwa hivi karibuni kulikuwa na ugomvi ambao uliibuka kati ya wachezaji wawili Sadio Mane pamoja na Leroy Sane. Na juzi tumeona katika mchezo wa Champions League wote wawili wameanza.
dhidi ya Man City.
Naam.
Alianza Sane lakini baadaye Mane akaingia akichukua nafasi ya Sane. Hapo Ujerumani mashabiki wa Bayern pengine wanazungumziaje juu ya swala hili?
Hili swala bado linazungumziwa na inavyoonekana ule ugomvi kati ya wachezaji hawa wawili ambao ulipelekea mpaka Mane kumpiga Leroy Sane ni ugomvi ambao umeonyesha kwamba kuna mapungufu kwa upande wa maadili ndani ya klabu na hususan kati ya wachezaji hawa wawili. Mimi niseme tu kwamba wachezaji hawa wawili wote walitokea ligi ya Premier, wakaja kujiunga na Bayern Munich katika Bundesliga.
Yeah.
Leroy Sane akitokea Manchester City na huko alifanya vizuri sana enzi zake, akichaguliwa kama pia mchezaji bora wa ligi ya Premier wakati huo, na kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani wakati huo Joachim Löw hakumchagua katika kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani kwenda katika kombe la dunia nchini Urusi, jambo ambalo lilisababisha mjadala mkubwa sana. Mashabiki wakawa wanauliza, wachambuzi wa soka wakawa wanajiuliza kwa nini kocha Joachim Löw kamwacha Leroy Sane, mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa ligi ya Premier wakati huo. Baadaye lakini amerejeshwa kikosini katika timu ya taifa na akafanya vyema sana, ingawa tunajua kwamba matokeo ya timu ya taifa yalikuwa yakiyumba sana wakati Joachim Löw, mpaka akaja akaondoka, akaja kocha Hansi Flick. Sadio Mane na yeye pia vile vile ametokea huko huko ligi ya Premier, klabu ya Liverpool, na tangia ajiunge na Bayern Munich hajakuwa aking'ara sana kama alivyokuwa aking'ara wakati alipokuwa huko Liverpool. Na mashabiki wanaonekana kwamba kidogo wanakata tamaa, na uongozi wa Bayern pia bado matarajio ya kwamba Mane ataweza kufanya vizuri inaonekana yameondoka, na ndio maana mpaka kumekuwa na tetesi kwamba huenda Bayern ikamtema Sadio Mane kutokana na tukio hili, na pengine msimu ujao huenda tusimshuhudie akicheza Allianz Arena, lakini ni mambo ambayo bado hayajakuwa na uhakika.
Naam.
Nadhani Sadio Mane ataendelea kuwepo, ila ugomvi kati ya Leroy Sane na Sadio Mane utaendelea kwa sababu Leroy Sane anachezeshwa kwanza, alafu baadaye ndo anaingia Sadio Mane. Na jeraha ambalo Sadio Mane alilipata nadhani limemharibia kidogo, kwa sababu amekosa ile fursa na mechi za kuweza kujionyesha na kujinasibu kama mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa na kuweza kutamba katika ligi ya Bundesliga.
Okay.
Kwa hiyo bado anasubiri muda tena kurejea katika fomu nzuri kama alivyokuwa kule Liverpool. Na bado kuna shida katika timu ya Bayern Munich kwa mchezaji huyu kuweza kucheza kwa utulivu na kupata ile mipira na kuwa na mashirikiano mazuri na wachezaji wengine. Saikolojia ya timu ikiwa imeyumba wakati huu kutokana na tukio hili, tunasubiri tuone kama mechi hizi ambazo zimesalia Sadio Mane na Leroy Sane watakuwa wakishirikiana vipi na watakuwa na mchango gani kuiwezesha timu yao ya Bayern Munich kuweza kushinda taji la Bundesliga. Boniface.
Asante sana Charo. Na swala la kuondolewa kwa Bayern kwenye michuano ya UEFA Champions League pengine linazungumziwaje pia hapo na wanamichezo nchini Ujerumani?
Mjadala sasa hivi Boniface umehamia kwa upande wa uongozi wa Bayern.
Ehe.
Baada ya ile mechi ya Manchester City hapa Allianz Arena kukamilika na timu zote zikitoka sare maua, mabao yote yakifungwa kupitia mikwaju ya penalty, ni kwa sababu ya makosa ambayo yalikuwa yametokea kwa upande wa mabeki kunawa mpira, Dayot Upamecano na vile vile beki wa Man City Joshua Kimmich akisawazisha kupitia mkwaju wa penalty dakika za mazdadi. Ushindi tayari ulikuwa umeshapatikana kwa upande wa Manchester City, na mimi niliamini kabisa kwamba City wameshawafunga Bayern mpaka baadaye sana, na tumeshuhudia Erling Haaland akipata shida sana mpaka akakosa mkwaju wa penalty. Nadhani kidogo alitetereka kisaikolojia kwa sababu alikuwa kabanwa sana na wachezaji walijitahidi sana, hasa Dayot Upamecano ambaye huyu ni beki wa kati wa Bayern Munich, raia wa Ufaransa mwenye asili ya Guinea Bissau, kafanya kazi kubwa sana kumzuia na alifanikiwa. Lakini baadaye tulishuhudia kwamba Bayern Munich inapigwa kumbo na kutolewa katika mashindano ya Champions kwa sababu City walikuwa tayari wametangulia walipocheza nyumbani huko Manchester wakishinda Bayern miguu mitatu ya bajaji, tatu mtungi, na ikawa ni shida sana kwa Bayern kuweza kurudisha. Kwa hiyo City wamesonga mbele kwa jumla ya goli 4 kwa moja. Kwa hiyo ni pigo niseme kwa soka la Ujerumani kwamba klabu kubwa kama Bayern inapigwa kumbo na kutolewa nje katika mashindano haya ya Champions. Lakini vile vile pia niseme kwamba ni fedheha kwa uongozi wa Bayern ambao ulifanya maamuzi ya kumuondoa kocha Julian Nagelsmann wakati ambapo timu ilihitaji utulivu wa kucheza katika kombe la shirikisho na kucheza katika ligi ya mabingwa Champions, na wakamleta Tuchel wakidhani kwamba kwa sababu Tuchel aliichukua Chelsea pia kiasi katikati ya msimu na kuiwezesha Chelsea kushinda kombe la mabingwa, wakadhani pengine ataweza kufanya hivyo hapa Allianz Arena, kitu ambacho hakijatokea. Na vile vile walifanya hivyo wakidhani pia ataweza kufanya kama kocha wa zamani Hansi Flick alivyofanya, akaja akaichukua Bayern katikati ya msimu wakati ilipokuwa inayumba kidogo chini ya kocha Niko Kovac, na Hansi Flick akafanikiwa kutoa mataji yote matatu, kombe la shirikisho, ligi ya Bundesliga na vile vile kombe la mabingwa Champions. Lakini Tuchel ameshindwa kufanya hivyo. Kilichotokea ni kwamba katika kipindi kifupi ni Tuchel yuyu huyu ndiye ambaye ameiongoza Bayern kutolewa nje ya mashindano ya kombe la shirikisho DFB Pokal. Tuchel huyu huyu ndiye ambaye ameiongoza Bayern kutolewa nje ya kombe la mabingwa Champions Ulaya, na Tuchel huyu huyu huenda pengine akasimamia Bayern Munich ikishindwa kulitoa taji la Bundesliga kwa mara ya 11 mfululizo. Ni mjadala ambao unaendelea sasa hivi. Mashabiki wakaonyesha bango baada ya ile mechi ya City kusema kwamba mabao yanaweza kukosekana kufungwa, lakini maadili hayatakiwi kukosekana katika klabu. Tunauliza sera ya uongozi wa Bayern sasa hivi. Kwa hiyo wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea pale juu, hasa katika sera ambazo zinatumika sasa hivi na uongozi wa Bayern. Oliver Kahn pamoja na Hassan Salihamidzic ambao hawa wamekuwa mstari wa mbele wakiiongoza klabu baada ya kuondoka Uli Hoeneß na Franz na Karl-Heinz Rummenigge. Klabu imekuwa ikiyumba kidogo na haijakuwa ikipata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunasubiri tuone kama mjadala huu utafikia wapi. Na kocha Tuchel mwenyewe amesema msiwe na wasiwasi mashabiki. Mimi ninahakikisha kwamba timu hii tunailinda vizuri, tunasimamia mambo vizuri ili tuweze kufanikiwa na kuendelea kulinda hadhi ya timu. Lakini hayo ni maoni ya Tuchel na hana mamlaka makubwa hivyo linapokuja swala la viongozi wa Bayern. Maamuzi mengi yanapitishwa na uongozi wa Bayern, na kama sera zinaonekana kwamba haziwaridhishi mashabiki, basi nafikiri kuna shida hapa ambayo lazima itafutiwe ufumbuzi ili Bayern irudi katika makali yake. Boniface.
Asante sana Charo. Na tukirudi katika vita ile ya ufungaji bora, tumeona Niklas akiwa na magoli 15, lakini Wafaransa Marcus Thuram pamoja na Christopher Nkunku nao vita akiwa na magoli 12. Vipi hili linazungumza zungumza kidogo hapo Ujerumani kwenye upande wa mbio za ufungaji bora?
Niklas Füllkrug huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Werder Bremen sasa hivi akicheza kwa ushirikiano mzuri kabisa na Marvin Ducksch katika klabu hiyo ya Bremen, na ameonyesha ukali wake sana msimu huu baada ya kufanya vyema pia vile vile katika kombe la dunia huko Qatar akichezea timu ya taifa, na kila wakati akichezea timu ya taifa ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kutia mipira kambani, na yeye sasa hivi nadhani amechukua ile nafasi kama mshambuliaji nambari 9 ambaye Ujerumani imekuwa ikimtafuta sana katika timu ya taifa na mpaka hivi sasa anaongoza katika ufungaji wa magoli msimu huu wa 60 wa Bundesliga tangu ligi hii ilipoanzishwa Agosti 24 mwaka 1963.
Naam.
Niklas Füllkrug akiwa na jumla ya goli 16 mpaka hivi sasa, akifuatiwa na Mfaransa huyu mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Randal Kolo Muani akiwa na jumla ya goli 13, na Marcus Thuram huyu ana mabao 13 na yeye akichezea klabu ya Borussia Mönchengladbach. Huyu katika nafasi ya tatu pia vile vile anasimama Vincenzo Grifo, mchezaji wa Freiburg na goli 13 pia vile vile, lakini wanatofautiana na Marcus Thuram kwa sababu ya pasi ambazo amezitoa ambazo zimesaidia mabao kutiwa kambani. Katika nafasi ya tano anasimama Christopher Nkunku wa klabu ya RB Leipzig akiwa na jumla ya goli 12. Huyu ni raia wa Ufaransa mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
ambaye nadhani ameteremka katika nafasi hiyo ya 12 ni kwa sababu aliumia tangu kabla ya kombe la dunia na amekosa kwenda Qatar na timu yake ya Ufaransa kwa sababu ya jeraha la goti, na tangia hapo hajakuwa katika fomu nzuri ya kuweza kurejea kikamilifu katika kikosi cha kwanza cha Leipzig, ingawa ameanza mazoezi lakini bado hajachanganya. Lakini nadhani kama angekuwa ameendelea kucheza basi angekuwa pengine yeye ndiye anaongoza, kwa sababu wakati huo alikuwa anaongoza ufungaji mpaka akaja akapitwa na Füllkrug. Na katika nafasi ya sita anasimama Jamal Musiala wa klabu ya Bayern Munich akiwa na jumla ya magoli 11 na Dodi Lukebakio, huyu raia wa Belgiji huyu ambaye anachezea hata BSC Berlin akiwa na jumla ya goli 10 pamoja na Eric Maxim Choupo-Moting raia wa Ujerumani huyu ni asili ya Cameroon, naye pia akiwa na jumla ya goli 10, lakini wanatofautiana kwa pasi ambazo wamezitoa. Boniface.
Josephat Charo, ni kushukuru sana kuungana nasi katika michezo ya Green FM, na wakati mwingine tuendelee kuwa pamoja kushirikiana katika kuwafahamisha Watanzania juu ya masuala mbalimbali ya kimichezo. Nikushukuru sana Charo.
Asante sana Boniface Mwafulilwa, na kushukuru sana kwa kunishirikisha. Wakati wowote utanifahamisha, nafurahi sana kuwajuza mashabiki wao yale ambayo yanaendelea nchini Ujerumani katika ligi kuu ya Bundesliga, na vile vile katika mashindano ya Ulaya, kombe la mabingwa Ulaya Champions, hasa kwa upande wa timu za Ujerumani, na pia ukipenda kwa kombe la ligi ya Ulaya Europa League, kwa upande wa timu za Ujerumani. Boniface, asante sana.
Naam, asante sana. Bila shaka tutaungana. Wasalimie sana hapo Bonn, Ujerumani.
Shukrani na kwaheri.
Asante.